Tulikwambia Musa, ni bora ungetuachia kule kule twende tukawa watumwa wao kuliko kuja kufia jangwani. Wanakwenda kumlalamikia Musa, wanakwenda kutoa shida kwa Musa. Kama ambavyo Wakristo wa sasa unaweza ukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tabu na shida zikakuandama, ukatamani kurudi nyuma kwa sababu ya tabu, kwa sababu ya misukosuko, kwa sababu ya magonjwa. Unasema nilipokuwa sijaokoka nilikuwa sipati tablet za namna hii, lakini baada ya kuokoka ninapata misukosuko kiasi kikubwa hichi, afadhali nirudi kwa shetani. Oh, Musa akawaambia wana wa Israeli, akawaambia akasema, wanangu, simameni tu. Amen. Simameni tu, hata kama taabu ipo, hata kama umelala njaa, hata kama umetengwa, hata kama ndugu zako wanakuchukia, hata kama wanakukalia vikao vya umbea, hata kama unaishi bila amani katika jamii, neno la Mungu linasema simama tu, simama tu ukauone wokovu wa Bwana. Akawaambia wana wa Israeli, Bwana atakupigania, Bwana atakupigania. Hayo mateso unayoyaona leo, hakika Mungu amesema wala hutayaona tena. Simama na Mungu. Mungu amesema atakupigania. Amen, haleluya. Hizo tabu unazoziona huko, kulala njaa unakolala leo ukiwa na Yesu, neno la Mungu linasema wewe simama na Mungu tu, wewe kaa na Mungu tu, usihangaike huku na kule. Hayo mateso unayoyaona leo, hayo mateso unayoyaona sasa, huko kudharauliwa unakokuona sasa, hayo magonjwa unayoyaona sasa, Mungu anasema simama tu. Hayo unayoyaona leo, kwa jina la Yesu hautayaona tena. Simama na Yesu. Hao wachawi wanaokuzunguka, hao maadui wanaokuzunguka, hao watesi wanaokuzunguka wamekuchimbia shimo, simama tu. Hao waliokuchimbia watadumbukia wenyewe, maana tunaye Mungu wa Isaka, tunaye Mungu wa Ibrahimu. Mungu ajibuye kwa moto atafanya mambo yaliyo makubwa mno. Utabaki unashangaa Mungu akikutetea, akikupigania, oh, utavuka salama. Amina, utavuka salama. Haleluya. Hayo unayoyaona leo hautayaona tena. Hayo machozi unayolia leo, mama, mme wako amekuacha, amekutelekeza na watoto. Hayo machozi unayolia leo ukimulilia Yesu, iko siku hautayaona tena. Hizo huzuni zako baba unazolia kwa sababu ulichagua vibaya, ukaoa mwanamke ambaye ni bondia, ndani hauna amani. Wewe simama tu, hayo machozi unayolia hautayaona tena. Haleluya! Maana kuna wababa wengine wanajuta, wanajuta. Wakina mama si sawa? Wakina mama safi, wakina mama si sawa? Ni sawa eh? Waume zetu wanajuta ndani. Ni wangapi ambao mume wake ameshawahi kushuhudia akasema haleluya kwenye kipindi cha ushuhuda? Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Wameshawahi kushuhudia. Kuna baba ameshawahi kushuhudia akasema, jamani, ni kipindi cha ushuhuda. Baba kainuka akasema, Bwana Yesu asifiwe, nimekuja kushuhudia Mungu alinipa mke mzuri, tunaishi naye vizuri, tuna relax naye vizuri. Ameshawahi kuja eh? Bado hakuna. Maana wakina mama tumekuwa ni shida ndani ya nyumba, tumeishia kulalamika. Kumbe wewe ndio chanzo cha tatizo.
Nimesema Biblia ikasema enyi wa baba ishini na wake zenu kwa akili. Sasa nikauliza hatuna akili? Zimo ila hatuwezi kuzitumia. Lakini barabarani sisi ni jeshi kubwa, jeshi kubwa la umbea. Haleluya. Unabaki unalalamika mateso, mateso, Yesu nisaidie, Yesu ni. Kumbe ndani ya nyumba kuna shida. Wengine ni waombaji makanisani. Ana shida, naomba, naomba, naomba. Akiingia ndani baba anasema, ee Mungu wangu, abuze kubio yene. Ngoja nifasiri. Anaomba, naomba, naomba. Jioni akirudi nyumbani baba anasema, yani wangekesha ningesinzia. Anajuta kwa nini umerudi, na wakati unanena mpaka kwa lugha. Mnafiki wewe, unawachafua waliookoka, ushindwe na ulegee. Ushindwe. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako kwanza, afu uje ututengeneze hapa. Unafikiri hapa mimi hapa ninamaliza siku tatu, nikimaliza siku tatu, nikitoka hapa ndakaa wiki moja, naenda kijiji fulani nahubiri siku tatu, nikitoka hapo naenda kule Kigoma nahubiri siku tatu. Unafikiri kama sio kukaa naye vizuri anaweza kaniruhusu? Kwani mimi ni mbaya? Ninajikubali, sio mbaya. Haleluya. Ninajikubali, niko sawa. Haleluya. Ibada njema inaanzia nyumbani. Haya mateso unayoona, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Oh, hautayaona tena. Wakina baba hoi hai.